Mama wa kambo alinipigilia msumari kichwani eti akiniona namchukiza. Nilipokuwa na miaka 4 tu, mama yangu mzazi alifariki.
The bag belongs to me.
Baada ya kikao cha familia, ndugu waliamua nikalelewe na mama yangu mdogo aliyekuwa ameolewa huko Musoma. Hapo awali sikuwa namfahamu kabisa mama huyu, maana mimi na wazazi wangu tulikuwa tunaishi mtoni kwa Azizi Ali jijini Dar es Salaam. Endelea kufuatilia mkasa huu.
I'm here to stay.
Mimi ni Mtao ni Mtano wa Dalu TV, kanda ya Ziwa.
And to live with my son.
Katika kikao kile cha kukabidhiwa mimi niende wapi, masikio yangu yalikuwa timamu sana.
I refuse to live in a home where
Nilimsikia baba akisema, mtoto wangu nitamtunza mwenyewe.
my son is not welcome.
Kikao chote kiliguna. Mzee mmoja simkumbuki alikuwa nani, akamwambia baba, bwana wewe, kazi yako ya ulinzi unatoka jioni unarudi asubuhi.
Have you decided to leave your home? Colonel,
Mtoto huyu unataka ubaki naye, atalala na nani?
I put up with my mother as long as I could. Believe me, that's And even Shraddha tried as well.
Baba akakosa jibu. Baada ya wiki nikasafiri na mama yangu mdogo kuelekea Musoma.
But my mother is just too stubborn.
Maisha yalikuwa mazuri sana nilipofika Musoma. Ndani ya miezi 3 tu nilikuwa mwenyeji sana.
She left me with no other choice.
Baba mdogo alinipenda kupitiliza, sikujihisi tena mpweke.
Kunal, did you do this for me?
Shraddha,
Baada ya mwaka kuisha, niliandikishwa shule darasa la awali, lakini kutokana na kumudu stadi nyingi kama kusoma, kuandika na kuhesabu, nilipelekwa darasa la kwanza ingawa nilikuwa na miaka 5 tu.
we can be together now. From this day onwards, we'll be a family.
Maisha yalibadilika ghafla baada ya baba yangu mzazi kuja Musoma kunichukua turudi Dar, ambapo baba alikuwa ameshaoa mke.
This is also your room. You can live with us, right, Salt?
Kuhusu kutunzwa majira ya usiku na hata mchana sio kikwazo tena.
Of course. I shouldn't have to say. No, please don't worry. It won't be long.
Tulirudi Dar na kumkuta mama wa kambo huyu, ambapo nilishuhudia siku 3 za mwanzo ndizo nilizoona tabasamu lake.
I've already been looking for a new house for us. The three of us will move out.
Yaani siku ya kwanza baada tu ya kufika, wakati anapokea kuku na mchele
Kunal, how will you manage bags?
Well educated.
alionunua baba Morogoro.
And I have a stable income now.
Siku ya pili kuona tabasamu lake alipoachiwa 100,000 ili aninunulie nguo, na siku ya tatu alipoachiwa 50,000 kwa ajili ya mahitaji ya shule na kunipeleka shule.
I'll look after my family. You have my word. I'm proud of you.
Kinyume na hapo, kamwe sikuona tabasamu lake la mama yangu huyu wa kambo.
You know, we all start to look like that Thank you.
Bwana huyu anaendelea kuelezea kuwa mama huyu wa kambo alifungua
But Kunal, we all want you to live with us.
Yes.
ukurasa maalumu wa mateso juu yangu pasi na kosa lolote.
Ishan, carry this bag. Welcome to the Shergill family.
Kula mlo mmoja kwangu ilikuwa kawaida. Kwenda na miguu shuleni zaidi ya kilomita 14 kwenda na kurudi ilikuwa kawaida, ingawa baba alikuwa anamwachia nauli mama. Nguo zote nilizonunuliwa aliziuza, nikabaki na uniform tu za shule. Kipigo ikawa sehemu yangu ya maisha, nikazoea. Alishawahi kunivuta uume wangu ukavimba sana, nikaambiwa nikisema ndiyo siku ya kifo
I was just getting some water.
Next time, just ask me.
changu. Sikumwambia baba, kipindi hiki nikiwa na miaka 7 tu.
No, Anand, please, I'll do it myself.
At least let me do this much for you.
Nilipungua sana mwili, akili iliwaza nirudi kwa mama mdogo Musoma.
By the way, Mitika, please take better care of yourself.
Asubuhi iliyofuata saa 10 usiku nikavaa sare zangu za shule zilizochakaa,
Thank you.
And take your medicine.
nikapanda gari nikashuka Ubungo. Bahati nzuri tulijaa sana, sikuombwa nauli. Ubungo wakati huo ndio stendi kuu. Nikapanda gari lililokuwa linaelekea Mwanza, nikasimama pembeni mwa mama mmoja hivi, safari ikaanza.
I'm sure that your medicine doesn't taste bad. Now,
But why? I already had milk earlier this evening.
Kufika Morogoro nilishushwa kituo cha polisi.
can't drink that much milk.
Baada ya maswali mengi kutoka kwa kondakta kushindwa kuyajibu, nilibainika nimetoroka.
Always feed.
Nilirudishwa Dar. Muda wote huu baba hakuwa anajua vitendo viovu vinavyofanyiwa mimi na mama yangu wa kambo.
I'll finish the rest of it later.
You'll have to finish it all.
Nilivyorudishwa nyumbani niliulizwa na baba, kwa nini umetoroka?
Okay.
Can I tell you something?
Sikuwa na ujanja, nilieleza kila kitu mama huyu alivyonifanyia.
I still can't believe it.
Mkojo wake ndio alikuwa ananikorogea uji na kunipa kunywa.
You're actually living
Akiwa siku zake ananiambia ni mlambe.
You know what?
Siku moja alijisaidia sebleni huku namwona, akaniamuru ni mlambe alipokojoa, kisha kunishikilia kisu nile kijiko kimoja cha kinyesi, na nilifanya hivyo.
At the hospital, when he told that he didn't want a child, I'll admit, I was really shocked. But then I thought about it, about why he'd say something like that.
Baba ilimuuma sana, alimpiga makofi mawili usoni, mama akadondoka, kisha baba akatoka kwa hasira.
And then I got it, that everything he said and did today was the right move. Just you had to do so your mother could apologize for her actions.
Alivyoamka mama aliniita kwa upole sana, mwanangu, niletee msumari hapo dirishani na jiwe hapo nje.
No, Anand. She worked.
Nikamletea. Akaniuliza, hapa kichwani umefanya nini?
I've always had to apologize because of how my mother reacts to everything.
Ile nainama tu, mama wa kambo akanipigilia msumari kichwani, nikadondoka.
I sometimes find myself wishing that I'd grown up with a different mother.
Endelea kufuatilia mkasa huu kwa kusubscribe Dalu TV ili uwe mwanafamilia wa Dalu TV.